Welcome to Papa Ronah, mtazamaji Papa Ronah TV. Leo tunataka kuongelea situations zenye watu wengi hukutana nazo kwa maisha. Yaani tunataka tuzungumzie vitu ambazo zinakumba sahizi vijana wengi ama watu wengi. Leo nitaenda straight kuelimisha wasanii upcoming ambao wanafanya mziki. Msije mkasema hatuwezi tukawa advice ama huwa hatuambii. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, nataka kuongea na msanii. Wewe ni msanii uko pale nje, njia mbinu ambazo zinaweza fanya ukaweze kusurvive vizuri katika industry ya Kenya. Mziki inahitaji pesa mingi, na wakati unafanya mziki unafaa ujue ni nini ambacho unataka. Usije ukapotelea katika mziki sana ukasahau vitu vingi za kufanya. Wasanii wengi wanapotelea kwa vitu mziki sana, wanasahau majukumu mengine ndogo ndogo. Unapata mtu miaka zimesonga, umri umesonga, na unapata hajafanya kitu yote ama maendeleo yoyote. Ina maana kwamba lazima uangalie both sides katika maisha, katika mziki, ili ndio uje ubalance. Wakati unapata mziki katika industry ya Kenya, competition iko high. Unapata wasee wanatoa mziki wengi na kuna watu wenye wameingia kwa vitu tofauti, vitu mbaya mbaya, wanafanya mziki ambayo ina, yani wako na pesa na wanapata pesa kupitia njia nyingine. Usikate tamaa. Unapoangalia mtu anafanya mziki kila saa, anafanya video expensive, wewe usikate tamaa. Ama pia wewe unataka ufanye kitu kama kile ambacho ule anafanya. Ina maana kwamba haujui venye amepata hizo pesa, na watu wanapata pesa na njia tofauti. Wewe kama ni msanii unafanya mziki na unajua mziki katika sahizi mziki hailipi, msanii yeyote mziki kumlipa ni ngumu. Kuna vijana wanatembea hata wanakosa kusaidia wazazi juu wanataka, wanaweka kila pesa akipata anaweka kwa mziki. So wakati unaenda kurekodi mziki, usitumie pesa mingi kurekodi mziki, na kama unajua hauna kazi ya maana, tumia pesa kidogo katika kurekodi mziki. Wasanii wengi wanachukua mziki, pesa zote wanaweka kwa mziki. Na mziki wakati unaweka pesa zote kwa mziki, na si kitu ambayo itakulipa. Na ukifanya mziki, make sure unafanya kazi. Usiwe mtu wa kukimbia, unachukua kitu kidogo ndio unakuja unafanya. Wasanii wengi unakutana nao huku nje wako sawa, wamevaa vizuri, luku imeweza, kila kitu imeweza, lakini mashinani ambapo anatoka ama mahali hata ambapo anaishi ni nyumba ametengeneza, lakini hana kitu yote. Unapata wakati shida inapata yule kijana ama msanii, unapata inakuwa aibu kubwa sana. Wakati unafanya mziki, invest katika mziki na invest na vitu zingine, usi-invest mziki peke yake. Fanya maendeleo, ukipata pesa nunua kang'ombe nyumbani, ukipata pesa nunua kitu ambacho kinaweza kusaidia. Kama wewe ni msanii una vitu mingi za kufanya, kama unafanya kazi ya pesa kidogo, nunua, kuna mashini ya kuosha carpet, zile zenye hauhitaji maji, zinatoa tu carpet, zinaosha carpet kama iko dry. Nunua mashini kama hiyo, wakati uko free unaenda unachapa hiyo kazi, unachapa na mashini, unasaidia, unafanya fanyia watu mitaa ili angalau mapato yako ikue juu kidogo. Wewe ni msanii uko pale nje na unataka kutoka, ni mbinu gani unafanya? Usitegemee mziki peke yake, maana mziki ni expensive. Fanya hivi, wakati uko hapa hivi, chukua, fanya vitu tofauti tofauti, eka kwa YouTube channel yako kama unataka sana, yani YouTube channel yako igrow. Weka vitu tofauti kwa YouTube channel yako. Watu wengi wana relax juu hawajiamini. Na wakati unaona mziki inakuwa expensive sana, rudi chini kwanza, tulia. Hii si kitu lazima ufanye. Lakini kama ni talent, talent ni mzuri yes, lakini unaona wasanii wengi saizi wametokea, wasanii wengi, kila mtu anafanya mziki. Hizi vitu zinachangia vijana wengi wanafika mahali wana lose hope. Mtu inafika at age fulani, manze mtu naye inakimbia, hauna kitu hujajipanga. Na wakati unaenda huko nyumbani kwenu mashinani, unapata vijana wamejipanga, wako na mziki, yani wamefanya maendeleo, wamenunua ng'ombe, wengine wamenunua mamotorbike wanaendesha. Lakini wewe uko hapa hivi unaumia manze, ukipata kila pesa katika unapeleka kwa mziki. Na unapeleka pesa kwa mziki, mziki yenye haitakulipa.
Na wakati unataka kwenda kufanya mziki, usifanye na producer tu yeyote, producer yeyote. Fanya mziki na producer ambaye atakusaidia kuma market na yani kukutafutia market, mwenye atashare kazi zako. Kuna maproducer ambao wako tu pale hapo kukula pesa za vijana na kunyanyasa vijana, hawajali vijana. Vijana ni wakati nafaa mkuwe keen, mkuwe careful. Wakati unapata pesa zako ukienda kwa industry, kwa studio kurekodi, ambie producer tuagree maneno mawili, hii mziki tuna record, yes, unisaidie kutafuta market. Hapana mtu kurekodia tu mziki na anakutupia hapo mziki na anakurekodia. Kuna vijana ambao wanafanyia vijana wasanii mziki na wako hata maproducer wenyewe ni wasanii, wako na wivu, wako na roho chafu. Katika mziki lazima usaidiwe, ushikwe mkono. Na huyo mtu mwenye unapea pesa, yeye anapata pesa cash. Lazima asacrifice. Wakati unaenda kwa studio, hata enda ulipe studio pesa mingi, lakini huyo mtu mwenye unaenda kurekodi kwake akusupport kumarket hiyo mziki. Tusije tukalia baadaye, na wale maproducer ndio wanakula pesa zenu, wanakula pesa mzuri. Vijana, ni wakati wenu mkuwe keen. Na nyinyi kama upcoming, saizi mambo imekuwa mengi Kenya. Saizi ona venye uchumi iko. Wakati unafanya mziki usahau wazazi, na wakati unafanya mziki, fanya mziki. Siku hizi hata Kenya si ati mziki nini quality ndio inalipa. Siku hizi Kenya imekuwa funny. Kenya watu wanataka mziki funny. Watu wanataka ufanye ngoma ya comedy ndio mtu asikize. Sasa angalia ngoma zenye zinasikizwa Kenya. Ngoma zenye zinasikizwa. Leta sijui pombe, leta sijui nini. Sasa mziki kama ile unapata huyo mtu ana earn pesa mingi, na kuna vijana papa dogo, kuna vijana mitaa kubwa kubwa, mitaa Mitongotoni huko chini, kuna vijana huko kutoka ghetto wana record ngoma smart, lakini unapata mtu anaimba leta pombe, na unapata hiyo mziki iko na viewers mingi, analipwa pesa mingi. Unapata mtu anaimba tu vitu zake, lakini kuna vijana ambao wana talent kubwa sana, talent zao zinakufia huko ghetto. Ukienda mitaa za Babadogo, ukienda mitaa za Githurai, ukienda mitaa za Pipeline, Mukuru wa Njenga, ukienda mitaa za Huruma Mathare, kuna vijana ambao wako na talent ya kuimba wimbo yenyewe unafeel wimbo, lakini industry ya Kenya na media ya Kenya haiwezi play ngoma bila pesa. Hongo. Hao watu kwanza, especially Citizen na hizi channels zingine na hizo channels zingine zenye mnajua, hao watu wanataka hongo, na ndio maana unapata ngoma zenye zina play huko ni ngoma zenye hazina message yoyote, na ndio maana unasikiza watu hawapendi ngoma za Kenya, kusikiza ngoma za Kenya. Juu watu wako kwa industry wanataka kulipa pesa ndio wafanye wacheze ngoma za vijana ambao wanaimba vizuri. Kenya kuna talent, lakini talent imekaliwa, talent imekataliwa kusapotiwa. Kuna hizi media zimekataa kucheza ngoma za vijana ambao wanacheza ngoma vizuri. Wale watu ambao wanarekodi ngoma for fun wanaenda kuhongana pesa, ngoma zao zinacheza Citizen zinacheza, KBC zinacheza, kila channel. Lakini kijana ambaye ako na talent hana uwezo wa kuenda kuhongana pesa, ngoma yake haiwezi cheza. Kenya ni lini tutasupport upcoming? Ndio maana Tanzania imekuwa famous katika muziki. Tanzania wanashika upcoming, wanashika vijana ambao wako na talent smart. Si maneno ya kwenda ati kuhongana pesa ndio muziki yako ichezwe. Na hii kitu imemaliza Kenya sana. Vijana, ni wakati wako ukuwe mwangalifu na usiinvest katika muziki peke yake. Kenya imechange. Invest kwa vitu tofauti. Invest, usibalance. Fanya maendeleo, invest kwa muziki. Pesa ikitoka kwa muziki, pesa zingine. Usifanye video expensive. Usiende mtu akuambie ufanye video ya 80,000. Video fanya ya 5K. Muziki record na 3K. Usijaribu kupitisha hizo pesa. Wakati unaenda kupitisha, ama mtu akikurekodia pesa mingi, make sure anakumarket, akupelekee ngoma channel zichezwe, make sure amekupelekea channel tatu ama radios tatu ngoma yako ichezwe, ndio ukubali muziki. Muziki saizi ni imekuwa expensive na tuna invest pesa na hatupati pesa. Vijana upcoming, tunawa advise manze, mkuwe uangalifu sana. Thank you so much mtazamaji wa Papa Ronah TV kuwa na sisi. Thank you so much. May God bless you so much.